Ni taswira kamili katika eneo la mkasa baada ya shughuli za uokoaji kufika kikomo. Maafisa kutoka shirika la kukagua mijengo maarufu National Building Inspectorate NBI wanaendelea kufanya uchunguzi kuhusu ubora wa mjengo huo ambao ulikuwa unaendelea kujengwa.
Us, our mandate is to carry out a forensic investigation to establish the cause of the collapse.
Hata hivyo, baadhi ya mafundi waliokuwa wakifanya kazi katika mjengo huo wanaeleza kwamba wengi waliokuwa wameanza kazi waliacha pindi jumba hilo lilipofika ghorofa ya tatu kutokana na wasiwasi mwingi.
Nilifanya tu mara moja na nikasema sitakuja tena kazi huku. Hata kuna fundi mwingine nilituma na yeye akafanya, akaniambia huko hata wairudi juu hiyo nyumba ameiogopa tu asikutoka asubuhi.
Wanadai kwamba jumba hilo lilijengwa kwa haraka sana na licha ya tetesi kutoka kwao na hata majirani, hakuna lolote lilifanyika.
Fundi yeye anatumiaga zile vitu ameambiwa atumie. Ujue sasa kama ni wewe unajengewa, ukileta D12 na umepea fundi kazi ya D12, atafanya kazi tu na hiyo chuma.
Lakini je, idara zote husika kwa masuala ya ujenzi nchini ziliidhinisha ujenzi wa mjengo huo?
Nilipata siku moja iko na X. After wiki moja nikukuja kuangalia kazi, nikapata hiyo X hata hakuna, imepakwa hii rangi ya ni kama simiti. Inapanguza hiyo nini, hiyo rangi ya MCA.
Watano hao waliopoteza maisha walikuwa kutoka familia mbili, moja ikiwa ni mume na mkewe kutoka kaunti ya Kisii, huku ya pili ikiwa ni mama na watoto wake wawili wanaoaminika kutoka Gatundu. Mkasa huo sasa umeongeza hali ya taharuki kwa wapangaji wengi kote Kiambu, kwani kwa muda wa mwaka mmoja sasa takriban majumba matano yameporomoka katika maeneo tofauti Kiambu kabla ya ujenzi wake kukamilika. Paul Njau, K24, Kiambu.